Wafanyakazi wapatao 31,000 kati ya 34,000 wamebainika kuwa na matatizo ya kiafya kufuatia utafiti uliofanywa katika taasisi, mashirika na kampuni mbalimbali ambao umeendeshwa na Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2015. Mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi Dr. Aquilina Kayumba amemweleza mwandishi wetu kuwa wafanyakazi hao waliopimwa walibainika kuwa na matatizo ya kiafya yakiwemo ya kujaa vumbi katika mapafu, masikio, kuto kusikia vizuri na matatizo mengine madogo madogo ya ukosefu wa lishe. Hii hapa ni taarifa kwa undani zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ni mkutano wa pili wa baraza la wafanyakazi wa Wakala wa Usalama wa Afya Mahala pa Kazi OSHA, ambapo naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Anthony Mavunde ndiye aliyefungua mkutano huu na kuwakumbusha wajumbe wa baraza hilo kufanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni zinazowaongoza.
Kubwa sana ya kuhakikisha tunailinda nguvu kazi ya nchi hii. Kama mnavyofahamu, wafanyakazi wengi wanapata matatizo katika maeneo yao ya kazi, lakini sisi ndio tumepewa jukumu hilo. Tusipoifanya kazi hii kwa uaminifu na kwa ustadi mkubwa, tutapoteza nguvu kazi ya taifa. Watu wengi wanaumia. Mimi pale ofisini kwangu nina malalamiko kila siku ya wafanyakazi kutoka migodini, wako watu ambao hawasikii, wako watu ambao migongo yao imeharibika kwa sababu ya kazi hizi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi Dr. Aquilina Kayumba hapa anaeleza mafanikio na changamoto.
Kwa hiyo waone kwamba ni investment kwa kukinga ajali ambazo zinaweza zikaconsume hela zao nyingi sana. Kwa upande wa waajiriwa, kikubwa sana ni ukosefu wa elimu kuhusu madhara yatokanayo na kazi. Ndugu mwanahabari na Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba vyuo vyetu havitoi elimu hii. Elimu hii ni nadra sana kuipata katika colleges, katika shule za msingi na katika sekondari. Kwa wengi wanaingia kazini bila kufahamu kwamba kuna madhara sehemu za kazi. Na ndio maana unaweza kukuta mfanyakazi amepewa kikingia mwili, labda helmet anaining'iniza shingoni, anapewa kivalia masikio anaweka mfukoni kwa sababu haelewi. Kwa hiyo hapa tunachohimiza ni elimu.
Naye mwakilishi wa Baraza Kuu la Watumishi Serikalini Fidelis Athmani anatoa ushauri kwa OSHA ili kuboresha shughuli zao za utendaji wao wa kazi.
Ushauri wangu kwa jamii, kwanza itambue uwiano uliopo kati ya mahitaji na huduma zinazopatikana kwa wakati husika. Lakini pia ushauri wangu kwa serikali, pale ambako management ya OSHA imepeleka maombi ya kuongezewa idadi ya watumishi, serikali irespondi mapema ili tupate idadi ya watumishi watakaoweza kuendana na kasi ya mahitaji ya watumishi hao katika sekta ambazo wafanyakazi wake hawajafikiwa kutokana na uchache wa watumishi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.